Hawa wanafunzi mimi wamenichokesha.
Mwalimu anaweza kuokoa. Mwalimu,
Mwalimu alitufunza.
Eh, poa sana.
vipi bana? Sasa huyu kijana ni jirani yangu.
Ehe. Eh.
Na nimeona nimsaidie juu nakujua.
Eh.
Nataka unisaidie huyu kijana ajue kuendesha gari.
Eh.
Huyu kijana tofauti yake na mbuzi ya hajawahi panda ndege, hajui kuendesha gari, hajui kuendesha baiskeli, hajui kuswim. Sasa nimeona juu sisi ni marafiki, wacha tumsaidie.
Nimsaidie.
Mm.
Na unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Kuna jina moja kama kioo.
Hiyo ingine ya nyumbani ni Njoroge.
Njoroge, Victor Njoroge. So hizi classes zetu zinaanzianga from 10 a.m. hadi saa 6. Monday to Friday.
Na Sunday?
Sunday utaenda kanisa ama unataka kuendesha gari?
Sunday naona ngapo lakini naweza amua kuendesha gari.
Oh, so uko na miaka ngapi?
37. Mingi.
Ih. Ati uko na
37 years pekee.
35 years umekuwa ukifanya nini? Wacha hata hiyo 36 years umekuwa ukifanya nini tangu kuwe na mwani ya
Hata mimi sikuwa najua. Hata mimi sikuwa. Wewe ni mzee kuniliko.
37.
Simu, lakini kidhani si mwalimu ni mwalimu.
Wewe unajua hata birthday zako ziko karibu kuisha, unataka kujua kuendesha gari. 37. Na wewe ni mweupe, kuharibia. Hatufundishi wasichana kuendesha gari kwa hii shule. 37 years.
Lakini aliambia ni mwalimu.
Hii inaitwa aje?
Hii ni kioo.
Hii ni kio.
Mwalimu, lakini si ni kioo.
Hata mimi sikuwa najua huko.
Unakaa Moses na hujui hii ni side mirror.
Sasa inatumika kuangalia side. Oh, niangalie side.
Toka hapa. Wewe uko na miaka 37 unataka kujua kuendesha gari wewe. Badala ujifundishe kuendesha wasichana uwapee mimba wazae, unataka kujua kuendesha gari na uko 37.
Nifunze tu mwalimu.
Toka hapa na hizo ndevu zako. Unakaa niko umepigwa kofi. Uko 37 nataka kujua kuendesha gari. What the hell?